Unaona huo kibendera. Nani ni Ruguma? Ruguma. Mbona Ruguma? Nikimwona Ruguma. Unakuja umewasha betri nani iko wazi? Isi iwasha. Zima kwanza. Hii inawaka sio?
Mtazamaji, ni King Killer TV Online HBO News jina langu, nikiripoti kutoka katika uwanja wa Iatata. Leo hii kuna mtanange mkali sana kati ya timu ya Q1 Mtetezi ambao watamenyana na vijana wa Miracle. Nikusihi tuendelee kukabidhi muda wako upate kufahamu kila ambacho kitakwenda kujiri uwanjani hapa. Hiyo ndio Itata Cup ikiwa kwenye hatua ya 8 bora. Q1 Mtetezi wanajiandaa sasa kwenda kumenyana na vijana wa Miracle. Tunafahamu kwamba mechi hapa ni mechi yenye uondo, pia ni mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu sana.
Fadhali wewe defense unaanza.
Pia mechi hapa haina hakuna cha kudraw au
Ya Bienfait TV hapa sawa. Ili karibu sana katika mtanange mwingine ambao umejumlisha timu ya Kia Kwanza Mtetezi na Onze Rapide kutoka katika upande Miracle kutoka katika upande wa Burundian Center, ikiwa ni siku safi, siku katika alasiri njema kama unavyocheki kupitia kingamuzi cha kwako, lakini pia kupitia screen ya television ya kwako popote ulipo duniani. Katika upande wa mike nipo mimi Gustavo Abubakari Meki from Taliban, lakini yupo Kabaisa Isaac kutoka Pakistani. Tumetimba katika uwanja na kuja kucheki mawili matatu katika kila ambacho kinajiri katika siku ya leo, ikiwa ni hatua ya robo finali katika angalia nani anatimba katika kumtafuta kidedea za mshindi katika ligi ya Payondo Itata Cup katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ni Afrika Mashariki. Tupo magharibi mwa Tanzania, mtazamaji wa kwetu, lakini salute kwa ambaye unaendelea kufuatilia mambo mbalimbali, lakini pia vipindi tofauti tofauti from Bienve TV. Lakini pia kumbuka makao makuu ya kwetu USA America. Asante bana. Mwamuzi wakati ni Melans Kibendera ametinga Arguma pamoja na kukaribisha la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa Bienve TV. Leo ni siku safi, jioni murua, siku karimu ambapo Kia Kwanza Mtetezi na Miracle kutoka upande wa Burundian Center ni katika hatua safi kabisa kutafuta kidedea, ambapo atakaibuka kidedea anakuja kutinga katika mbili safi ambayo itawania pia kucheki fainali katika tarehe 30 za Januari 2022. Itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya Januari. Lakini pia nikumbushe kitu kimoja, majamaa wa blue walibakiza timu ya Matunguru ambao ni Sharp Boys kwa bao 2-1. Mpira unapigwa safi mbele huku kwanza kafanya sombe, mpira ni kona, kona ya kwanza, mpira katikati mwa uwanja, mchezo nani hapo kapata mpira Gile Anacheza na mchezaji nambari 17, lakini mpira umekuwa mwingi. Mpira sasa upo nje, ni goal kick. Inapigwa ndefu mbele kuelekea katika lango la timu ya Miracle. Anacheza vipi hapa? Gonga kichwa. Goalkeeper ameunyaka vizuri. All eyes bado umo katikati, lakini Miracle amepoteza katikati mwa uwanja. Timu ya Miracle hawajawa vizuri kweli kweli. Ndivyo tena amecheza vibaya hapa, kama hamna malengo fulani hivi. Levi akakosa mpira. Mchezaji nambari 14 anacheza vizuri, anapiga chenga ya kwanza, anavuta vizuri, anamburuza hapa, anapiga pass katikati mwa uwanja, lakini kaukosa namna hiyo hapo. Nambari 5 amechezaje? Tafuta pass lakini da, achezaje? Kapumua, amehema, akakosa kutumia kilo kufikia mpira, beki akauwaia na kutoa. Nikoni inapigwa safi ndefu, bao la kwanza, bao la kwanza, dakika ya 42, timu ya Miracle ndipo wanachomoka, umeweka wavu, mpira ni kamba. Dakika ya 42 kipindi cha kwanza, kona ya 5 ya kwanza Miracle, dakika ya 42 kipindi cha kwanza, Kia kwanza 0, Miracle tayari wamejiwekea akiba katika mikoba. Goalkeeper katoka vibaya wavuni, goalkeeper katoka vibaya golini na kuacha wavuni hakuna mtu. Ikapigwa kichwa safi, ikapigwa kamba, ikachana wavu, mbu kazama ndani ya neti kwa dakika ya 42. Kie 0, Miracle 1, bao ambalo limepigwa dakika 42. Inakwenda vizuri. Nambari 14 anachezaje hapa? Anakosa mpira namna hii hapa. Dakika za nyongeza, dakika ni 2 pekee katika kipindi cha kwanza. Anaomanura namna hiyo. Mpira sasa umechangamka uwanjani sasa, napigwa chenga safi, mpira ni goal kick, mpira ni goal kick, mpira ni goal kick kitambo sana, mpira ni goal kick. Mtazamaji wa Bienve TV, Gustavo Abubakari Meki from Taliban na kuletea sauti safi kutoka katika viunga vya Young Boys ya tatu katika mtanange wa timu ya Kia Kwanza Mtetezi na Miracle kutoka Burundi and Seta. Pigwa chenga lakini inakuwaje hapa, amepoteza mpira. Mpira sasa unakuwa ni wa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Miracle. Levi anarusha huku, nagonga kichwa, kapoteza pale. Inakuwaje mtazamaji? Kosa kosa nyingi za Kia Kwanza, kosa kosa nyingi za Kia Kwanza zimeleta masaibu na kuingiza athari katika timu ya kwao binafsi. Nambari 17 anacheza vizuri, mtafuta anapiga chenga, anacheza na nani? Chenga nyingi hazina mazao, kupoteza muda. Mpira ni mapumziko. Kipindi cha kwanza, Kia ya kwanza 0, Miracle bao 1 mpaka sasa. Mtazamaji wa Bienve TV, asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Kia ya kwanza 0, Miracle ameongoza kwa bao 1 katika siku safi, siku njema kabisa.
Asante kwa kuwa nasi, asante kushiriki katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, lakini upande wa kamera yupo Kabaisa Isaac katika kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo safi, mambo mazuri popote pale ulipo katika kona mbalimbali za dunia. Asante kwa kuwa nasi.
Hizo zinabanaga sauti sana.
Ndivyo ninakusalimia na kukukaribu kwa wakati mwingine katika dakika 45 za kipindi cha pili. Kumbuka popote pale ulipo mtazamaji wa Bienve TV, Kie mpaka sasa wapo nyuma kwa bao moja, nikimaanisha Miracle wanaongoza kwa bao moja, Kie 0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 44 katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Kumbuka pia Kia kwanza katika kipindi cha kwanza walikuwa kaskazini mwa uwanja, lakini kwa sasa katika kipindi cha pili wameelekea kusini, na wale waliokuwa kusini Onzerapi Miracle kwa sasa wapo kaskazini mwa uwanja. Gustavo Abubakari Meki kwenye mic, lakini pia upande wa kamera, upande wa mitambo amesimama kabisa mtu mkubwa. Mpira ni katikati mwa uwanja sasa, gongwa kichwa safi pale, anaumanura kwa nje. Ameumanura kwa nje. Mpira umekwenda nje, bado ni wa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Miracle.
Siku zote kama unashuka unakuwa makini sana. Kuwa makini.
Kuna kadi ya manjano kwa mchezaji nambari 12 baada ya kucheza mazambi. Ni direct free kick. Ni direct free kick. Direct free kick. Napigwa ndefu. Kuna mtu kagongwa kipeps. Anapiga ndefu mbele huku, lakini mpira umekuwa mwingi. Mpira sasa ni goal kick. Kia ya kwanza wanacheza vizuri hapa.
Hamisa ametimba 11 mgongoni baada ya mchezaji nambari 6 kwenda nje. Napigwa pass lakini imetoka kwa kichwa. Napigwa pass ndefu. Ana manura vizuri. Agonga kichwa safi. Anakosa mpira. Anakosa bao la pili. Alipumua, akahema, akasafisha uwanja, akaweka dekio chini, akafyekelea mbali, lakini kakosa namna hiyo. Mchezaji nambari 14 wa timu ya Miracle anaumanura kwa nje. Inapigwa ndefu upande wa timu ya Miracle. Pigwa ndefu inakuwaje? Kosa hapa mchezaji nambari 8 Levier. Jomba Misi anacheza vizuri. Yo hapo kwake ni mboga. Yo hapo ni mboga kwake goalkeeper wa timu ya Miracle. Anapiga chenga moja, chenga ya pili, ya tatu, bado anamiliki mpira. Anapiga chest safi, anagonga kichwa nzuri, tafuta mguu wake lakini kapoteza mpira. Anaumanura. Kakosa hapa mjomba. Mjomba kafanyaje? Kapoteza mpira. Bado mpira unamtafuta mjomba Hamisi. Kia kwanza kama wanajicontrol na kufanya confirmation ya mchezo kwao. Napiga pasi ndefu mbele lakini mpira umezuiwa na beki nambari 4. Nagonga kichwa safi lakini Gile kautuliza hapa. Joshua anacheza na mchezaji nambari 8. Gongo ndefu ya juu. Benja anakosa mpira. Nagonga kichwa, nacheza na beki wa mwisho. Ndio Hamisi anamtafuta nani kule, mchezaji nambari 14. Napiga kanzu safi. Piga shuti ndefu huku. Na kwaje bado umo. Mpira sasa ni goal kick. Mpira katikati mwa uwanja. Napiga kwa ubavu wa kushoto. Pigwa juu Joshua. Gongo kichwa safi. Jomba kacheza makosa. Napigwa pass mashariki mwa uwanja. Levie anapiga pasi kwake mchezaji namba, anachezaji hapo makosa. Mchezaji nambari 4 anacheza mazambi.
Kuna mazambi yamefanyika. Maamuzi ni yapi? Ngoja tuone. Ilikuwa ni kosa la kadi ya manjano, lakini mwamuzi kalipa kichogo. Ni direct free kick. Ni maelekezo kutoka goalkeeper wa timu ya Defense. Anajiandaa kupiga hapa Levye. Direct free kick. Anapiga mkwaju mzuri. Na kuwaje? Wamekosa. Mpira ni kona. Mpira ni kona. Goalkeeper kaema nao. Wachezaji wa timu ya Miracle kama na lose control, inapigwa kona huku. Mpira upo nje. Mchezaji nambari 10 wa timu ya Kia Kwanza, kona zote anazozipiga zinakwenda fyongo, akisahau kwamba wanacheza katika kufuta bao lilopigwa dakika 45 katika kipindi cha kwanza. Dakika ni chache sana, dakika zilizosalia ni chache. Goalkeeper amechukua zake 4 katika kumtibia. Anaumano kwa juu, umekwenda nje mpira ni wa kurusha sasa kuelekea katika lango la timu ya Miracle. Napigwa pasi ndefu.
Yoshua yadege kuri makini Yoshua.
Dakika za nyongeza, ndivyo mwamuzi wakati anafukuza haraka haraka kwake mwamuzi wa akiba. Katika dakika za lala salama, dakika ni ngapi zinaongezwa? Dakika ni ngapi zinaongezwa? Ngoja tuone. Imepigwa ndefu, lakini mjomba Hamisi kadelay. Dakika ni 3. Dakika ni 3. Kia Kwanza 0, Miracle wameongoza kwa bao 1. Dakika ni 3 katika dakika za lala salama. Kautoa peke yake, kampa adui pasi, inakimbizwa haraka haraka katika lango la timu ya Kia Kwanza. Napigwa chenga kule, nacheza vizuri hapa, nacheka, anamtazama nani, akakosa mpira namna hii hapa. Oh la la, nini anafanya? Nini anafanya? Midfielders wa timu ya Miracle amekosa kuania mpira wavuni. Sasa napigwa katikati mwa uwanja timu ya Kia Kwanza. Dakika ni 2 zimesalia katika 3 za nyongeza. Matokeo Kia Kwanza 0, Miracle 1. Anapiga kwake mjomba Hamisi. Kwaje hapa? Mjomba Hamisi piga pass. Bado mjomba Hamisi anacheza vizuri hapa na drag vizuri. Ana umani kwa juu.
Inakuwaje hapa? Dakika ni moja katika dakika tatu za nyongeza, mtazamaji wa Bienve TV. Dakika ni moja. Dakika ni moja. Dakika ni moja. Napigwa ndefu. Dakika ya mwisho hii hapa. Manura kwa mbele. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Kia kwanza amebaki. Asante kwa kushiriki katika mchezo wa leo, mtazamaji wa Bienve TV. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Kia, asante kwa kushiriki, lakini pia timu ya Miracle hongera kwa kujipatia ushindi wa bao moja. Yesu kiongozi, habari ya kwako?
Salama salama.
Kwanza tuseme hongera kwa matokeo ya leo.
Asante sana.
Ni mbinu zipi ambazo mliweza kuzitumia ninyi kama ninyi katika kuhakikisha kwamba mnachukua ushindi katika mechi ya leo?
Okay, mbinu ambazo tuliwahi kuzifanya, tulishacheza ligi mbili tunakosea kosea. Nimekaa chini na vijana nikakosoa tatizo. Mbinu ambayo ninayo siwezi nikaisema kwa sababu maadui wanaweza wakagundua siri yangu. Ndio tatizo, ndio maana siwezi nikasema mbinu ambayo nimeitumia.
Okay. Unawaambia nini mashabiki wako katika mchezo ambao utafuata?
Mashabiki nawaambia kama kombe nachukua, sio mechi ifuatayo nachukua kombe.
Kwa hiyo watu wanaokutazama kupitia Bienve TV unaweza kuwaambia nini katika kuhakikisha kwamba mechi ya leo umeibuka mshindi ukizingatia hiyo?
Kweli na kwanza niwapongeze sana mashabiki wangu ambao wako nyuma yangu.
Okay.
Kwa mechi ifuatayo lazima nifanye vyema, watafurahi sana.
Okay, sisi tukutakia kila la heri na mafanikio mema katika mechi ijayo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bienve TV, ndivyo nakamilisha burudani safi katika mchezo wa leo. Kia kwanza 0, lakini Miracle wameibuka na ushindi wa bao moja. Salute kwako kamera kabisa. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki from Taliban. Asante mtazamaji.